Mkandarasi anayejenga barabara ya haraka awamu ya pili, SINOHYDRO Corporation kutoka China, ameomba kuongezewa muda wa miezi 7 ili aweze kukamilisha mradi huo ambao ulitarajiwa kukamilika Machi 27, 2023. Hayo yameelezwa na Mhandisi Rogatus Mativila ambaye ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS wakati akitoa taarifa ya mradi huo kwa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu ambayo imetembelea mradi huo. Mhandisi Mativila amesema kumekuwepo na changamoto mbalimbali katika mradi huo ikiwemo ya ongezeko la fedha kutokana na kuongezeka kwa ujenzi wa daraja la Kigogo pamoja na kuongezeka kwa bei za bidhaa zaidi ya makisio ya awali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye changamoto nyingine ilikuwa ni kuhusu kujenga daraja la Kigogo. Pale Kigogo palikuwa na daraja lilikuwepo box culvert la zamani, lakini lilikuwa liko chini. Kwa hiyo wakati mwingine maji mvua ikinyesha sana yalikuwa maji yanapita juu ya barabara. Kwa hiyo katika mradi huu ilikuwa kwamba lile daraja litakiwa liboreshwe, na hiyo ilikuja kutokea baadaye baada ya ule usanifu wa awali. Nafikiri mabadiliko ya tabia nchi ikaonekana kwamba ile box halitoshi, kwa hiyo ikawa kama sehemu inayokuja ya nyongeza. Wafanyakazi wa mkandarasi, hasa wizi wa vifaa vya ujenzi ambayo limekuwa ni tatizo kubwa kwenye miradi karibu yote tunayosimamia. Mkandarasi japo ni jukumu lake yeye kuhakikisha kwamba analinda mali zake, anaweka ulinzi wa kutosha. Pamoja na ulinzi huo kumekuwa bado kuna tabia hizi za wizi ambazo zinasababisha makandarasi wanakuwa wanaongeza gharama za miradi kwa ajili ya kufidia masuala ya wizi.
Amesema thamani ya mradi huo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 217.48 hadi shilingi bilioni 253.91, sawa na ongezeko la asilimia 16.7.
Wakati wa kusaini, gharama za ujenzi ni shilingi bilioni 217 milioni 480 na laki 899 399. Hiyo haihusishi VAT. Msimamizi ni kampuni kutoka Uturuki inaitwa Botek Bosphorus Technical Consulting Corporation ikishirikiana na kampuni ya Kitanzania ambayo inaitwa Apex Engineering Company. Gharama ya usimamizi ni dola za Kimarekani milioni 3,787,940 na senti 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, loti ya pili, mjenzi aliyefanya kazi hiyo, mkandarasi aliyefanya kazi hiyo anaitwa China Civil Engineering Corporation kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 45 milioni 24 laki 422 na 192 bila vati, na mkataba ulisainiwa tarehe 13 Agosti mwaka 2018. Muda wa ujenzi ulikuwa miezi 24 na ujenzi ulikamilika tarehe 31 Julai mwaka 2021. Msimamizi alikuwa ni kampuni inaitwa Interconsult Limited ya Tanzania kwa gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 417 laki 459 na 355.
Baada ya kupokea taarifa hii, kamati ikatembelea mradi huo ili kujionea yale walioelezwa.
Kuna daraja ambalo limejengwa na Wajapani.
Kwa hiyo yanaungana.
Yanaungana hapa katikati kidogo kuna sehemu ya barabara.
Katika karakana ya mradi huu wa BRT awamu ya pili ambao unaweza kupokea magari 400 kwa wakati, mwenyekiti wa kamati hii ya kudumu ya bunge ya miundombinu Selemani Kakoso anatoa maelekezo kwa wakala wa barabara Tanzania TANROADS akiwataka kuingia mikataba ambayo itaipunguzia gharama serikali.
Jitihada tumeziona ni nzuri. Wenzetu wa TANROADS ambao wamepewa dhamana ya kujenga miundombinu hii wamefanya kazi nzuri. Nasi kama kamati ya Bunge tumethibitisha kwa kuona kwa macho. Kabla ya mradi huu haujaanza tulikuja kuukagua. Kuna maendeleo makubwa sana tofauti na kipindi kile. Mkikubaliana kwamba tutajenga hii barabara kwa bilioni 10, itakuwa hiyo hiyo bilioni 10. Sasa miradi ya TANROADS imekuwa na gharama kubwa sana, na tumeona kwenye taarifa yao. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kalisimamie hili, liko kwenye uwezo wako, ili uhakikishe barabara zinazojengwa zisije zikawa na gharama kubwa sana kwa ajili ya kuongeza mkataba ule. Kila kinachokuja wanachokiona kimepungua, anakuja kusogeza kwenye mkataba ujao, kitu ambacho gharama zake zinakuwa kubwa sana.
Na kisha anageukia ombi la ongezeko la miezi 7.
Miradi inayokuwa mmeingia mikataba kati ya serikali na wakandarasi iishe kwa wakati.
Wakandarasi wa kwetu wanaangalia mazingira tulionayo sisi. Ukija ukikubali kile ambacho amekueleza, unasogeza mkataba. Sasa miradi hiyo haiwezi kukamilika. Naomba hili Mheshimiwa Waziri ukawe mkali sana kwa wakandarasi. Mimi naamini mkiwasimamia miradi itakamilika kwa wakati. Kuchelewa kwa miradi kunasababisha serikali kuingia gharama kubwa sana.
Naye waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa akatoa ufafanuzi kuhusu mikataba ambayo wamekuwa wakiingia makubaliano na wakandarasi.
Tumekuwa na kamati tokea juzi, wanafanya kazi kubwa na wametupa maelekezo mengi. Kama serikali sisi tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi. Wametoa maelekezo manne ambayo sitaki niyarejee, isipokuwa kuna moja ambayo ni muhimu sana, hili la bei. Bei, kuna utaratibu aina mbalimbali wa kufunga mikataba. Kuna mikataba ambayo TANROADS mara nyingi wanasema variation pricing, yani bei yako inabadilika baada ya muda. Halafu kuna mkataba mwingine ambao ni fixed pricing, wanaotumia sana TRC. Fixed pricing una faida kubwa kwa sababu mambo yakibadilika bei inabaki pale pale. Lakini ya variation ikibadilika vitu, mabei yamebadilika nayo inabadilika. Wametuelekeza, tunaenda kuifanyia kazi. Naamini TANROADS sasa ni wakati sahihi wajifunze kwa TRC. Ninaelewa wanajua, lakini TANROADS pengine ni wakubwa kuliko TRC, lakini wakajifunze tu. Wale wenzetu wame practice na wanafanya vizuri, na mheshimiwa mwenyekiti pamoja na mheshimiwa bunge, nachukua hili tutakwenda kulisimamia. Kwenye miradi mikubwa ambayo inataka mkataba namna huo, tutaenda na utaratibu huo. Najua tukifanya hivi tutasave pesa nyingi na tutajenga miundombinu ya barabara mingi. Sitaki kurejea tena, lakini kuhakikishia tu mwenyekiti na kamati yote mliotuambia tunakwenda kuyafanyia kazi.
Kamati hii pia imetembelea eneo la Kivukoni jijini Dar es Salaam kujionea namna shughuli zinazoendeshwa, ambapo pia walipata ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali yanayotekelezwa hapo kupitia wakala wa umeme na ufundi TEMESA.
Kituo kinapaswa kuhudumiwa na vivuko vitatu. Kivuko cha kwanza ni MV Magogoni ambacho kilitengenezwa mwaka 2008, kina ukubwa wa tani 500, uwezo wa kubeba abiria 2000 kwa wakati mmoja na magari madogo 60. Kivuko cha pili ni MV Kazi, kilitengenezwa 2017, kina tani 170, abiria 800, magari madogo 22. Na cha tatu ni MV Kigamboni ambacho kina uwezo sawa na huo, lakini kina tani 160. Lakini kutokana na changamoto za uchakavu wa vivuko hivi, kuanzia mwezi Machi mwaka 2022 kituo kimekuwa kinahudumiwa na vivuko viwili peke yake. Awali ilikuwa ni Magogoni na MV Kigamboni, lakini sasa hivi ni MV Kigamboni na MV Kazi kwa sababu MV Magogoni imetoka kwenda kutengenezwa.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Zaituni Mkwama.